Wanatumia watu wetu polisi, wanatumia vyombo vyetu vya ulinzi, vya usalama kuhakikisha kwamba wao wanabaki madarakani. Nimeambiwa tarehe 29 Oktoba hapa watu wetu waliuawa. Kijana mmoja alikuwa anafanya biashara ya M-Pesa, alipigwa risasi hapo, na wengine walikuwepo hapa kwenye kahawa walipigwa risasi. Hawakuwa hata na wembe wala panga wala nondo wala lungu, walikuwa mikono mitupu. Huyu kijana wa M-Pesa hapo alienda kufungua biashara yake, kuangalia kama biashara yake iko sawa sawa, akapigwa risasi. Maana yake Tanzania ipo kwenye matatizo, na wote tuko kwenye matatizo, wote wana Chadema, wana CCM, wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi, polisi, mko kwenye matatizo. Lakini polisi mmegeuka kutugeukia sisi ambao ni wenzenu, na ndio maana leo kila anayesimama anawasema polisi. Sio kwamba nyie ni hatujui, nyie ni binadamu, ni watu, mna familia, lakini bahati mbaya sana mnatumia eti kwamba jeshi la polisi sisi tunaelekezwa tu. Tungekuwa tunaelekezwa kila mtu anachoambiwa anakifanya, isingekuwepo nchi hii hapa. Ndugu zangu, chanzo cha matatizo yetu, mchawi wa matatizo yetu ni kikundi kidogo cha CCM, na sio CCM wote. CCM wa Buswelu hajui chochote. CCM wa Buswelu wanatumika tu kuumiza wengine, na hata polisi hawa wanatumika kuumiza wengine. Chanzo kikubwa cha matatizo yetu ni kikundi cha watu wachache ambao wako radhi kuua Watanzania ili wabaki madarakani. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ubovu wake imependekeza njia za kuwapata viongozi, kwamba kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa kila baada ya miaka 5, kwamba kutakuwa na uchaguzi mkuu wa diwani, mbunge na rais kila baada ya miaka 5. Ubovu wa katiba hiyo, pamoja na kwamba ni mbovu, wenzetu wameikana, hawaitaki, hawaifati. Sasa kwa sababu tuko kwenye matatizo, ni lazima Watanzania tuungane pamoja bila kujali vyama vyetu, bila kujali nafasi zetu za kazi, bila kujali uwezo wetu wa kifedha. Polisi, una nafasi ya kulisaidia hili taifa. Wewe leo upo kwenye uniform, hauna uhakika kesho kama mtoto wako atavaa uniform hiyo. Usalama wa taifa, leo unapewa hiyo baji ya usalama wa taifa, hauna uhakika kama mwanao atakuwa usalama wa taifa. Mfanyabiashara ambao unaisaidia CCM unafanya hivyo, lakini hauna uhakika kwamba mtoto wako kesho atakuwa mfanyabiashara kama wewe. Kwa lazima wana CCM, wana Chadema, wasiokuwa na vyama, wafanyakazi wote tuunganisheni nguvu kuondoa tatizo, na tatizo kubwa ni kikundi cha watu wahuni ambao wamejipa mamlaka makubwa ya kulinda rasilimali zetu. Wanatuua, wanatuteka. Fikirieni, unatekwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Chanda anasema watu 400 na ushee wametekwa. Jeshi la polisi lipo, hakuna aliyekamatwa. Amekamatwa, ametekwa Manengero, Amani Manengero, katibu wa baraza la vijana wa mkoa wa Mwanza. Mpaka leo kijana huyo hatujui, wazazi wake wanashindwa kuomboleza, hawajui yupo hai ama hayupo hai. Sisi Chadema tunashindwa kutangaza uchaguzi, hatujui kama yuko hai ama hayuko hai. Ametekwa Kasaili, ametekwa Mdude, ametekwa Humphrey Polepole. Bado mnatuambia mna nia njema ya kuongoza nchi. Mmeteka, tukawaambia acheni utekaji, acheni utekaji. Mmeiba kura serikali ya mitaa, mkasema acheni kufanya hayo mambo, mkaingia mkadhani Watanzania ni kondoo. Nadhani tarehe 29 ilitosha kusema kwamba Watanzania wa leo sio kondoo, na mwache kuwachukulia poa poa. Hamuwezi mkaongoza taifa kwa mtutu wa bunduki. Hakuna nchi moja duniani iliwahi kuongoza kwa mtutu wa bunduki. Peoples. Peoples. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Ni muhimu Watanzania, na hii ndio message ya msingi sana, Watanzania wote bila kujali vyama vyetu, bila kujali nafasi zetu, bila kujali kazi zetu, wote tunateswa, wote tuna Teseka, wametekwa wa CCM, wametekwa wa Chadema, wametekwa wafanyabiashara, wote wametekwa. Leo polisi mnasherekea, pengine mnatutishia kutuumiza, lakini nakwambia hivi, your numbers are numbered. Siku zenu zinahesabika mno, kwa sababu Watanzania hawatakubali tena kuendelea kuonewa. Wajibu wa serikali yoyote duniani, wajibu namba moja, achilia mbali kujenga barabara, acheni kujenga barabara, hazikuwepo za zamani. Acheni kuleta maji, tutakunywa ya ziwa pale, tutaenda kuchota kisimani. Acheni chochote kile, lakini hakikisheni Watanzania wanabaki salama. Wajibu wa kwanza wa serikali ni kulinda uhai wa mtu mmoja mmoja, sio watu wengi, mtu mmoja mmoja. Ndio maana Marekani inapotokea vita, wako vitani, wako radhi kutumia gharama yoyote ile kuokoa mwanajeshi wao mmoja. Mmeona juzi Irani, kapteni wa ndege alitekwa, walitumia zaidi ya jeti 50 kwenda kuokoa mwanajeshi mmoja. Tanzania tumeua watu wangapi? Tanzania wamepigwa tarehe 29 watu wangapi? Serikali iliwahi kuwaomba msamaha? Serikali iliwahi kukiri? Serikali iliwahi kuonesha kwamba imeumia? Marekani askari waliua bwana mmoja Mwafrika Mnegro, walivyomuua kikatili kabisa, tena walimshikilia tu kwamba wamweke, wamdhibiti, wamfunge pingu. Katika kumshikilia akaishiwa pumzi, akafa. Nchi ilisimama. Lazima muwe accountable kwenye tone la damu la mtu mmoja mmoja. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, my message is tupo kwenye matatizo makubwa, na chanzo cha tatizo sio wana CCM hapa Buswelu, sio wana CCM wa Ilemela. Kuna kikundi cha watu wachache ambao wanaiba rasilimali za nchi. Mnafikiri walituua tarehe 29 ili watuongoze? Mnafikiri wanateka watu ili waongoze? Mnafikiri wanaua na kubambikiza kesi hizi ili waongoze? Wanaiba rasilimali za nchi hii. Nchi hii ni tajiri, nchi hii imejaliwa, Mwenyezi Mungu ametupa vitu vya bure bila usumbufu wote. Tuna madini dhahabu, Mwanza ipo dhahabu, Geita ipo dhahabu, kila mahala iko dhahabu. Tuna ziwa Victoria, ziwa la pili kwa ukubwa. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna ardhi, tuna mabonde na milima. Wanauza vipande vyetu vya ardhi ili wajinufaishe wao wenyewe na watu wetu, wafanyakazi, mapolisi, manesi, walimu, madaktari wana hali mbaya hujawahi kuona. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni muhimu sana mkaelewa kwa nini hawa watu wanatumia mkono wa chuma kutuongoza. Wanatumia mkono wa chuma kwa sababu wanaiba mali zetu, wanaiba rasilimali zetu, na wote walioonekana kukosoa mfumo waliuawa, wengine walitekwa. Mwangalieni Humphrey Polepole ambaye alikuwa katibu mwenezi wa CCM, amewahi kuwa mbunge, amewahi kuwa balozi. Baada ya kuokoka akaanza kuhubiri habari za wokovu, walimkamata wakamteka, hatujui mpaka leo yuko wapi. Angalieni mwenyekiti wetu Tundu Lissu, alipigwa risasi za kutosha, wakampa kesi za kutosha, na bado wamemkamata mpaka leo ana kesi ya uhaini. Lakini nataka niwaambie Watanzania, watu wa Buswelu, hatuko peke yetu. Hawa jamaa wamekaliwa vibaya sana. Kwa wale ambao tumesoma historia, hasa historia ya South Africa, kuna kitu kilitokea, mkasa wa kuua wananchi pale South Africa. Watu 69 waliuawa siku moja. Mnayoyaona leo, mabadiliko makubwa ya South Africa, demokrasia kubwa ya kuongea ndani ya bunge, yalitokana na damu ya watu 69 waliouawa pale South Africa. Nataka niwaambie watu wa Buswelu, tuko sawa sawa na Mwenyezi Mungu yuko upande wetu, dunia iko upande wetu, Watanzania wako upande wetu. Walioua tarehe 29 ambao ni serikali na vyombo vyao, wale ambao wanahusika lazima mtawaona The Hague. Hii miandike leo kwenye diary zenu. Haitatokea damu za watu 2000 na wafe hivi hivi alafu dunia tuwaache. Haitatokea, haitatokea.
Katibu wa Sengerema amesema kwamba nafuu yako labda ufe leo, lakini hata ukifa jinai ya mauaji inafuata mpaka kizazi chako. Angalie Gaddafi pale alivyokuwa anatesa wananchi, watoto wake wanaishi kama njiwa, wanaishi kama kunguru, kila mahala wanafukuzwa, wanajificha kwa sababu alifanya maovu. Nataka niwaambie watumishi wa umma, mimi nimekuwa mtumishi wa umma, nilikuwa mwalimu, tena mwalimu wa maana kabisa, sio mbabaishaji. Nataka niwaambie, ukipewa jambo ambalo unadhani linakwenda kuumiza umma, hilo jambo liache. Kuna maisha mengine nje ya utumishi wa umma, liache kwa ajili ya watoto wako na vizazi vinavyokuja. Peoples. Kwa hiyo nataka niwaambie, haijatokea mwaka, hatujatokea msimu tukaungwa na dunia na jumuiya za kimataifa kama mwaka huu, na wamekamatwa kweli kweli. Nenda Ulaya, bunge la Ulaya, kila kunapotokea kikao cha bunge la Ulaya lazima Tanzania ijadiliwe kwa dakika kadhaa. Wabunge wa bunge la Ulaya wanasimama wanajadili Tanzania. Ikitokea kuna bunge Marekani, maseneta wa Ulaya wa Marekani lazima wawe na muda wa kuijadili Tanzania. Wanajadili yaliyotokea tarehe 29, wanajadili utekaji, wanajadili wizi na mambo mengine. Kwa hiyo hatutabaki peke yetu. Jambo la muhimu sana kwa Watanzania, pamoja na kwamba kuna marafiki zetu wanatusaidia, lakini hii sherehe ni ya kwetu, hii harusi ni ya kwetu. Lazima sisi tuifanye kadri inavyowezekana ili wanaotusaidia wapate moyo wa kusaidia. Peoples.
Tumia nishati safi ya kupikia kutoka Oryx Gesi. Tunapatikana kituo cha mafuta cha Oryx mkabara na kanisa Katoliki la Nyakahoja Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759171702. Tunauza jumla na rejareja. Usafiri ni bure.